Kutoka level ya katekisimu tunafundisha ubaya wa tendo hili, na tumekuwa tukifanya mkakati huu wa kila mwaka, kila wakati tunapofundisha jamii yetu na wale tunaoandaa kwa ajili ya ubatizo na mambo mengine. Hata hivyo, kwenye kanisa tumekuwa tukifundisha kwa ujumla pia ubaya wa mambo kama haya, na zaidi sana tunapokuwa kwenye makambi ya vijana pamoja na mikutano ya kiroho. Na zaidi sana sasa tuna mikakati na mipango mikakati inayotupeleka mpaka mwaka 2034 ambapo tutakuwa tumetimiza miaka 100. Moja kati ya mambo tunayotaka kuona ni kwamba jamii imebadilika kufikia kimo kile kinachokusudiwa, tukilenga watu milioni 1, na hao watu milioni 1 wawe wamefikia hatua ya kubadilika mtazamo wao kwa masuala mojawapo la ukeketaji. Wanaopeleka watoto kukeketwa wana mchanganyiko, lakini zaidi sana wale ambao hawajamwamini Yesu. Baadhi ya wengine ambao ni washirika wameonekana bado wanaitikia mwitiko huo hasi na kuweza kupeleka watoto wao, ingawa si wengi. Tunapofungisha ndoa, nadhani si nafasi ya pekee kutangaza aliyekeketwa au ambaye hajakeketwa, kwa sababu unapotangaza hili ni aibu kwake, itakuwa ni kwa namna nyingine unamdhalilisha pia katika jamii. Haya tunayofanya kwa kweli statistically ni kwamba yanashusha huu ukatili wa unyanyapaa wa kijinsia, hasa mambo ya ukeketaji na mambo mengine hayo. Lakini pasenti ya wale waliobaki kwenye harakati hizo mbaya za kunyanyasika na nini inakuwa ndogo.